Si ndio? Wako wengi sana. Aha. Ikiwa pamoja na Gift Moshi anasema yeye anauliza swali, ni Wachaga pekee ndo wana taratibu wa kuzika majumbani? Jibu ni hapana. Mila mbalimbali zimekuwa zikieleza hivyo maeneo mbalimbali. Hata sisi pia tulieleza kuhusu tamaduni, lakini stori yetu ilikuwa imebebwa na stori ambayo yani case study tulifanyia Kilimanjaro. Huyu anasema tuache watu na watu tuachwe na mila zetu. Asante sana kwa Marwa Rioba, naye pia anatoa maoni yake kuhusu ulinzi. Haya, kuzikwa ni kuzikwa tu, aliyetuumba anajua zaidi. Rajabu Kimaro yuko Same. Asante pia kwa Rajabu kwa maoni yako na wengine wengi ambao wanaendelea kutoa maoni yao. Nikukumbushe tu kwamba pamoja na yote, hakikisha una burudani kutoka Azam TV, na burudani ipo ya uhakika, wewe tu utaamua uipate kwa ukubwa kiasi gani. Sasa kampeni hii ni mpya, kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi, ina lengo la kukusaidia wewe mtazamaji wa Azam TV, kukufurahisha, inakulenga kwamba uburudike kupitia Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika. Sasa kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa pili na miezi mitatu mfululizo kutoka hapo ndio ofa yenyewe hiyo. Utalipa shilingi 28,000, afu Azam TV watakupandisha kifurushi cha juu zaidi, yani kifurushi cha shilingi 35,000. Najua unadhani kama nimekosea, na maanisha wewe unalipa 28,000 ila wao wanakupandisha kifurushi cha shilingi 35,000. Sasa hiyo ndio maana ya kimewaka sokoni mwako, na kukumbusha tu kwamba ofa hii ina muda maalum. Usidhani kwamba ipo itakuwepo, hapana. Ina muda maalumu na muda wake ni miezi mitatu na ilianza mwezi wa pili tarehe 27. Kwa hiyo wahi chap chap kabla ofa hii haijaisha, si ndio eh? Na mambo mengi sana yanaendelea duniani na vingine. Ripoti zinasemaje kwanza leo asubuhi kuhusu vita?
Bwana, stori kubwa duniani ni of course hotuba ya Mojtaba Khamenei, mtoto wa Ayatollah Ali Said Khamenei. Jana amezungumza na amezungumza hotuba kali sana ambayo kwa kweli imeenda kutoa mustakabali au imeenda kutoa taswira kwamba yeye ni kiongozi wa namna gani. Baba yake alikuwa na kiongozi wa wastani, lakini kwa hotuba yake ya jana anaonyesha kabisa kwamba ni kiongozi ambaye unaweza kumuita kwamba ni radical, kiongozi ambaye mwenye msimamo, mwenye kulinda misingi, na kimsingi ni kwamba anaweza kuja kuanzisha kulipa kisasi, kwa sababu nafahamu kwamba ameondokewa na baba yake, ameondokewa na mdogo wake na mama yake. Kwa hiyo bado ana hasira sana Mojtaba Khamenei, na amezungumza vitu vingi, lakini vitu vya msingi vya kuelewa ni kwamba amezungumza na kutaka kwamba mlango bahari wa Hormuz ambao unapitisha takriban asilimia 21 ya mafuta uweze kufungwa, uendelee kufungwa. Lakini unafahamu kwamba mlango bahari wa Hormuz kwa siku ulikuwa unapitisha zaidi ya meli za mafuta 148, mpaka jana hazipiti hata zaidi ya meli 5 katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini zaidi sana amezungumza namna gani anazitaka kambi mbalimbali za Marekani ambao zipo katika nchi majirani zake ziweze kuondolewa. Huu ni mojawapo ya msingi katika hotuba yake, lakini zaidi sana ameweza kusifu na kuweza kupraise watangulizi wake, namaanisha Ayatollah Ruhollah Khomeini na Ayatollah Ali Saidi Ali Khamenei ambaye baba yake na sasa hivi Mojtaba Khamenei. Kwa hiyo ni kiongozi ambao ukimtazama anasema kwamba anajua kwamba ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu watangulizi wake wawili kwa kweli wamefanya kazi kubwa zaidi. Lakini lazima tufahamu kwamba Mojtaba Khamenei ni kiongozi ambaye anapendwa sana na mwanamikakati mkubwa sana wa kikosi cha kulinda mapinduzi IRGC. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akiwa na ushawishi mkubwa, na itakumbukwa kuna vita vya Ghuba mwaka 1980 mpaka mwaka 1988, ni mtu ambaye alikuwa katika sehemu ya frontline akiwa na umri miaka 17. Kwa kweli ni kiongozi ambaye hotuba yake imetoa mustakabali mpana. Na kwa upande wa Iran kisa wameweza kuweka hoja tatu kama vita iweze kuisha. Ya kwanza wamesema wazi kabisa kwamba wanahitaji jumuiya ya kimataifa iweze kutengeneza azimio au kutengeneza convention na recommendation kwamba hawatashambuliwa tena. Lakini la pili, wanataka kulipa fidia. Unafahamu kwamba wao ndio walianza kushambuliwa na maeneo yao ya katika nuclear, maeneo yao ni kwa mfano ya maeneo Ya visima vya mafuta vimeshambuliwa. Kwa hiyo wanataka kulipwa fidia. Lakini la tatu wanataka waweze kuamuliwa inaitwa ile national legitimacy, yani uhalali wa taifa kuweza kujiamulia mambo yake wenyewe. Kwa hiyo wametoa hizo hoja tatu za msingi, lakini vile vile inatuonyesha namna gani mataifa ambayo yana nafasi nzuri ya kijiografia wamekuwa wakijaribu kutumia nafasi hiyo kuweza kudhibiti na kuweza kuwa na ushawishi wa mifereji mbalimbali ya kimataifa. Unafahamu kwamba mlango bahari wa Hormuz unapakana kati ya nchi ya Irani dhidi ya nchi ya Omani. Kwa sasa wao kuweza kufunga maana ni kwamba ni kuendelea kupeleka pressure ya kimataifa kwamba jamani, tunaendelea kuathirika katika bei ya mafuta, lakini zaidi sana majirani zao takriban majirani 12 ambao wamekuwa wakipigwa na nchi Irani. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi mzani wa vita ya Iran umekuwa ukibadilika kila baada ya siku, na kwa kweli nafikiri hii itakuwa ni somo kubwa sana kwa nchi ya Marekani, kwa nchi ya Israel, hata kwa washirika wa kikanda, kwa sababu drone za F-40 zinaenda kuharibu rada ya dola trilioni 2.
Sawa?
Drone ya F-40 inaenda kuharibu rada ya dola trilioni 2. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana ambayo kimsingi imekuwa ikipatikana.
Leo ni siku ya 14 tangu vita vilivyoanza kupiganwa. Kwa mujibu wa Donald Trump, rais wa Marekani, alisema vita hii ni ya wiki 2 tu itakuwa imekwisha. Amefeli kwenye hili.
Kabisa tunapima ushindi wa vita kwa kutimiza malengo. Unajua mkakati wa vita au mkakati wa taifa kufanya maamuzi makubwa zaidi katika vita, huwa unaangalia kwa kupima target, umeweka target gani kama uongozi. Lakini la pili tunatumia dhana ambayo inaitwa tactics, lakini ya tatu ni operation. Kwa hiyo mkakati wa Marekani na Trump na Netanyahu ni kujaribu kuondoa kabisa utawala wa mamula, utawala wale wa maayatola katika nchi ya Iran. Mpaka sasa hivi lengo hilo halijaweza kufanikiwa kwa sababu kifo cha Ayatollah Ali Said Khamenei kimeweza kuwaleta wananchi wa Iran kuweza kuwa pamoja, na lakini zaidi sana kimeweza kuwasaulisha matatizo ya kiuchumi wananchi wa Iran. Leo hii Wairani wana praise, wanasifu utawala mpya na wanataka uweze kulipa kisasi. Kwa lengo la kumuondoa Ayatollah, na unafahamu kwamba Ayatollah Ali Khamenei alikuwa ametoa fatwa, ametoa maamuzi au ametoa maelekezo kwamba jamani, sisi nchi yetu isiendeze mpango wa nyuklia. Kwa hiyo inashangaza mtu ambaye alikuwa anajaribu kuitaka Irani isiendeze mpango wa nyuklia ndo mtu ambaye kimsingi wamekuja kumuua. Kwa hiyo hawa ambao kimsingi wameingia, hawa wakina Ali Larijani, wakina Mojtaba Khamenei ni watu ambao hawataki mazungumzo, wanataka kulipa kisasi, wanataka kulipa kufanya jihadi, wanataka kuendeleza kwamba namna gani wanaweza kulinda ushawishi wao na kuweza kulinda maslahi yao. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuondoa utawala umefanikiwa, lakini lengo la pili ilikuwa ni kuweza kuigawa nchi ya Iran. Kama nilivyosema kwamba Iran ni taifa kubwa sana. Ni taifa ambao kwa Tanzania inaingia mara mbili. Yaani Tanzania kwa Iran inaingia mara mbili. Sasa angalia ukubwa wa Tanzania hii ulivyokuwa mkubwa, afu hiyo mara mbili. Kwa hiyo mpango wa pili ni kujaribu kuweza kuigawa Iran. Na wamekuwa wakiwatumia Wakurdi. Wakurdi ni jamii ya watu ambao wamekuwa hawana taifa. Wapo Iraki, wapo Syria, wapo Lebanon, wapo Uturuki, wapo Iran. Kwa hiyo nikujaribu kama kuwaunga mkono, lakini still bado makundi ya resistance ndani ya Iran yameweza vile vile kudhibiti ushawishi wa Kurdi na kuweza nchi kuwa pamoja. Lakini la tatu ni mpango wa kuweza kuharibu mpango wa nyuklia ambao ulikuwa umefikia kwa 60%. Tunafahamu Irani wamekuwa na vituo vyao vitatu ambao ni Fordo, Isfahan na Natanz. Hivi vimekuwa vituo ambavyo vimekuwa vikiendeleza mpango wa nyuklia. Na kule mazungumzo ya Omani tunafahamu kwamba katika hoja tano ambazo walizitoa upande wa Marekani ilikuwa ni Irani kuweza kubakisha kituo kimoja cha Tehran ambacho kitakuwa kitafanya tafiti, lakini kingine ni kwamba Irani iachane kabisa na mpango wake wa kuendeleza mpango wa nyuklia kuanzia Fordo, Isfahan na Natanz. Kwa hiyo lengo la pili vile vile la kuondoa au kuharibu mpango wa nyuklia vile vile limeweza kufeli, kwa sababu mpaka leo hii tunapozungumza mpango wa nyuklia wa Iran haujaweza kuharibiwa kabisa. Trump alituambia mwaka jana kwamba ameweza kupiga ule mpango na kuharibu, lakini still bado haujaweza kuharibiwa. Kwa hiyo naweza nikahitimisha kusema kwamba kisa malengo ya Marekani na Israeli hayajafanikiwa. Na kama malengo hayajafanikiwa, maana umeshindwa vita.
Umemaliza vita mapema sana mchambuzi.
Yaani
Nimeona ripoti za muda si za hivi karibuni zinaeleza kwamba kuna ndege moja ya Marekani ya kubeba mafuta imeanguka Iraq, japo wenyewe Marekani chap chap wameifafanua kwamba Anguko la ndege hii ni ndege ya kusambaza mafuta ya ndege. Halihusiani na hatujapigwa na mtu.
Hajapigwa
Imepata yenyewe kizunguzungu tu imeanguka. Lakini tumeona meli
Zikiungua, zikipigwa kabisa, yes.
zimechomwa, zimeshambuliwa. Sasa athari zinafikaje sisi kwetu? Juzi tumesikia ripoti Tanzania sisi bado hatujaathirika, hatujatikiswa bado chochote kwa mafuta. Mpaka hapa tulipo bado tunaweza tukawa tumeanza kuonja tamu na chungu ya vita sisi huku kwetu mbali.
Kabisa, vita hii ya Mashariki ya Kati itaenda kugusa watu wote duniani kwa sababu unafahamu kwamba mlango bahari wa Hormuz ni mojawapo ya mifereji mitano ya uchumi wa kimataifa. Tunamaanisha tuna mlango bahari wa Hormuz, tuna Bab el Mandeb pale Somaliland, tuna Suez Canal, tuna mfereji wa Panama, lakini kuna kitu kinaitwa Strait of Morocco. Lakini zaidi sana kuna hapa Rasi ya Tumaini Jema. Hii ni mifereji mitano ya kimataifa ambayo imekuwa ikipitisha rasilimali muhimu ya mafuta na rasilimali muhimu ya gesi. Kwa hiyo kufungwa maana ni kwamba itasababisha meli nyingi kuweza kuzunguka na kuweza kutumia kipindi kirefu. Kwa maana kwamba meli mpaka ipite huko katika kwa mfano South Africa iende Ulaya, maana hiyo unazungumzia miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo gharama za uendeshaji zitakuwa ni kubwa.
Kubwa.
Kwa sasa ndio maana hata Iran nao wanachokifanya ni kujaribu kuweka pressure, kufunga mlango bahari ili mwisho wa siku sasa dunia iweze kupata athari. Na ikishapata athari, dunia itakuwa inapiga kelele na kuweza kushape public opinion hii, mwisho wa siku sasa itake Marekani kuweza kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Lakini ukitazama kwa hawa viongozi wapya kama nilivyosema, kina Mojtaba mtoto Khamenei, kwa kweli simuoni kama anaweza kukubali kukaa kwenye mazungumzo, kwa sababu ni kiongozi ambaye kwa kweli amekuwa amezungukwa na watu ambao wanataka kisasi, wanataka kulipa kisasi, wanataka kuhakikisha kwamba taifa lao haliingiliwi wala haliamuliwi. Na kwa kweli hotuba yake ya jana, japokuwa of course ilikuwa ni hotuba ambayo yeye haonekani, ilikuwa na somo na television ya taifa Iran, lakini bado ni anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana misimamo mikali kuliko watangulizi wake.
Ni kali
Lakini hoja ya pili nafikiri kuzungumza kisa ya msingi hiyo ya hiyo ndege. Unajua kuna masuala kama haya ya mashambulizi, kuna propaganda.
kabisa.
Na propaganda ni mojawapo ya silaha ya taifa kuweza kufikia maslahi yake ya kiuchumi au ya kimkakati.
Sio hata kiongozi anatengeneza tension, anaongea afu haonekani, tuseme hayupo, tuseme hivyo,
Yes, anaongea afu aonekane. Sasa propaganda imekuwa ni mojawapo ya njia au inaitwa ni instrument of state power ambayo imekuwa ikijaribu kushape public opinion. Lakini vile vile lengo la propaganda ni mkakati wa mawasiliano ambao umekuwa ukipangwa kwa upande mmoja kwenda kupeleka hisia hasi kwa upande mwingine. Lakini la pili ni kwamba ni namna gani Irani sasa anajaribu kwa kumtumia huyo Mojtaba Khamenei kuhakikisha kwamba sasa wanaenda kuweka pressure kubwa, kwa sababu anataka kambi zote za Marekani ziweze kuondoka, yani ziondolewe Mashariki ya Kati, yani ziondolewe Bahrain, Kuwait, Iraki, Qatar, Afghanistan, kote ziweze kuondolewa, kwa sababu anasema kwamba hawa wamekuwa ni waongo. Lakini kwa upande wa pili unafahamu kwamba propaganda ambayo imekuwa ikitumika kwa vyombo vya habari, kwa mfano vya kimagharibi, hawataki kuonyesha uhalisia kwamba nani anapigwa. Unafahamu moja ya msemo maarufu wa propaganda unasema kwamba picha moja inazungumza maneno 1000, lakini video moja inazungumza maneno milioni 1. Maana ni kwamba sasa vita vile vile zinazoonyeshwa kwenye mtandao vile vile imekuwa ni matumizi makubwa ya kujaribu kushape agenda, kutengeneza hisia. Ndio maana kumekuwa kuna pande, kuna timu Irani, kuna timu Israeli, kuna timu Marekani, kuna timu Khamenei, kuna timu Trump, timu Netanyahu. Netanyahu kutokuonekana takriban siku 5 imetengeneza hiyo mitafaruku ya ajenda, mitafaruku ya kimtazamo miongoni mwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni mzozo ambao unachukua taswira tofauti, lakini ukitabiri na kwa kweli unaweza kuona kabisa kwamba dunia itaenda kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa kitofauti kabisa.
Basi mambo ni mengi, mambo ni mengi sana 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 sana, na vitu vinaendelea namna hiyo hapo. Asanteni sana, ni saa 1:49. Ngoja narudi.